Kwanza ni ushukuru sana mfuko wa Tao la Mashariki kwa kazi kubwa ambayo wamefanya, lakini pia niwapongeze kwa ubunifu. Miradi yote ambayo tumetembelea imeonyesha ubunifu, lakini pia imeonyesha thamani ya fedha. Changamoto kubwa ambayo tuko nayo kwenye miradi yetu mingi ya serikali, especially hii ya vikundi vikundi, unatajiwa fedha nyingi zimetumika, lakini matokeo yake si makubwa. Lakini hii unaona kabisa kwamba hapa kuna matokeo makubwa, lakini miradi ni endelevu, kwamba ni miradi iliyobuniwa inaweza kuwasaidia au kuwawezesha wanajamii kuendesha maisha yao kwa sasa na kwa baadaye. Hilo ndio jambo ambalo limenigusa sana, kwa sababu tunaposema tunalenga kumsaidia kijana kwa mfano, maana yake sio umlambishe asali kidogo, yaani umpe kitu ambacho kitampa shilingi 50,000 kwa mwezi, 10,000 kwa mwezi, yani huo ni utoto. Inatakiwa umpe mradi ambao kwa mwezi utampa fedha ambayo itamwezesha kuishi yeye, na ikiwezekana akawa na mke basi akaishi yeye na mke na watoto atakaowazaa. Huo ndio ubunifu ambao tunautaka. Lakini tumejifunza pia kama serikali, tunataka maafisa maendeleo ya jamii wetu waige mfano wa mfuko wa Tao la Mashariki katika kubuni miradi na kutekeleza miradi ya kijamii. Sisi pia tuna mpango mkakati mahususi wa kubuni sasa miradi yenye tija, miradi ya vijana na miradi ya wanawake yenye tija ambayo itamkomboa kijana na mwanamke katika umaskini. Kwa hiyo hii ni chachu, ni mwanzo, lakini na sisi tunakwenda kufanya kazi kubwa kuliko hii katika halmashauri zetu ili kuhakikisha wanawake wengi na vijana wengi wananufaika na mpango wa fursa kwa wanawake na vijana, fursa za mikopo na mitaji kwa wanawake na vijana.
Labda Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, miradi hii inatija katika kuhifadhi mazingira?
Miradi hii ina tija kubwa sana katika kuhifadhi mazingira kwa sababu tumeona katika kikundi cha Wosia wa Baba wale warina asali wanasema tangu walipoanza kurina asali, kufuga nyuki, tangu wakati ule hakuna tena tatizo la kuchoma moto msitu lililojitokeza. Watu wote waliacha kuchoma moto misitu kwa sababu wanataka miti iwepo, iwe na nyuki, wao waweze kupata asali. Kwa hiyo hii ni mbinu nyingine ambayo tunaweza tukaitumia mkoa mzima katika kuhakikisha kwamba wananchi wetu wanatunza mazingira na hawachomi miti ovyo. Tumekuwa na mpango wa kupanda mazao miti ikiwemo mikokoa na mikarafuu, lakini sasa tunakwenda kuongeza urinaji wa asali ili ikawe chachu kwa wananchi wetu kutunza miti.